Ni hasira, atakuwa kila wakati anakukwaza ili ukwazike kunase. Akijua udhaifu wako ni uongo, hata kila wakati akuletea mambo ya uongo uzungumze. Akijua udhaifu wako ni sketi, basi kila sketi inayopita mbele yako, yani macho yako yote ataleta wa aina hiyo, maana huo ndio udhaifu wako.
Na kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika ujumbe wa kichwa, ujumbe wa leo. Bwana akamwambia Musa, waambie wana Israeli wao wasumbue Wamidiani. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka uwasumbue adui zako, wale wanaopanga mabaya, fitina. Neno la Mungu linasema wasumbue. Mungu anafurahi mtoto wa Mungu anapojua haki zake. Jina la Yesu libarikiwe. Fungua kitabu cha Hesabu. Tujifunza kitabu cha Hesabu leo. Ambacho ndicho kina ujumbe wetu ambao Mungu ametupa. Wasumbue Wamidiani. Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa ajili ya muda ambao umetupa. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu ambao tuko hapa. Mungu Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu, uzungumza na mioyo yetu. Angalia mama huyu yuko hapa, anahitaji kusikia kutoka kwako. Hivyo ninaalika uwepo wako na nguvu zako sahihi. Wewe uliye mwalimu mwema ufundishaye tupate faida, njoo uzungumze nasi na utufundishe. Neno hili likafanyike nguzo na imara ndani yake. Asante kwa sababu umelituma neno litutoe katika maangamizi na ujinga wa kuwaacha adui zetu wakitembea vifua mbele, nasi Mungu tukihangaika. Umelituma neno ya kwamba tuwasumbue Wamidiani, kwa sababu ndio wanaosumbua maisha yetu, ndio wanaotesa maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 25. Hesabu sura ya 25. Tutakuwa hapa mstari wa 17 na 18, lakini tutarudi tuanze mstari wa kwanza na wa pili, wa sita na wa 16. Lakini tunaanza mstari wa 17 na 18. Tusoma kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 17 na 18, ndio key yetu ya leo. Ujumbe wetu kwa mstari wa 17 na 18. Akisha soma tutarudi tuanze kwanza kwa nini anasema wasumbue. Amen. Tusome.
Kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa
Ndio. 25. Sura ya 25.
Sura ya 25 mstari wa 17 na 18.
Sikia.
Biblia inasema wasumbue Wamidiani na kuwapiga.
Unasikia? Wasumbue. Wasumbue. Usielekeze. Anasemeje? Hebu soma tena. Fungua Biblia yako pale kama mwenye Biblia. Fungua Biblia yako kae hapo. Alafu ni agizo kutoka juu. Ehe.
Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema wasumbue Wamidiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori.
Unasikia? Simalize huko. Maria, umesikia Mungu anasemaje? Wasumbue Wamidiani na kufanya nini? Na kuwaacha. Na kufanya nini? Na kufanya nini? Wasumbue Wamidiani na kuwapiga. Kwa sababu kuna mambo anazungumza wameyafanya kwa Waisraeli hata wamemkosea Mungu. Sasa nimekupa hili ndio ujumbe wetu, lakini nataka tena tukaanze mstari wa kwanza tuweze kuona kwa nini Mungu anasema wasumbue. Mungu anafurahi anapoona mtoto wake.
Anajua kushindania haki zake, anajua. Lakini umekaa mahali watu wanaroga watoto wako, watu wanatesa watoto wako, na wewe unakoroma, na wewe unalala, wanasumbua ndoa yako, wanasumbua biashara yako, na wewe umeridhika, umekaa. Mungu anasema, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wawasumbua wa Midiani na kuwapiga. Kuna wakati Mkristo lazima uvae sura ya simba. Sio neno langu, ni Biblia. Wasumbue na usiwaache waende salama. Wanawezaje wakaruka usiku wao wakaja wakakuminya, wakacheza watoto wako na nyumba yako wanacheza tu, biashara yako haiendi, wanacheza, alafu wewe umewaacha. Nataka Bwana aje kupiga nini? Hapa anasemeje? Hapa anasemeje? Nani wasumbue? Sema ni wasumbue wa Midian na kuwapiga kwa jina la Yesu.
Niwasumbue Wamidiani na kuwapiga jina la Yesu.
Sasa hebu turudi sasa, kama sijaendelea hapo, hebu turudi sura ya 25 na mstari ule wa kwanza, alafu tutaanza kuona kwa nini tuwasumbue hawa wa Midian. Anasema 18, hebu wakati tunasoma mstari wa kwanza, wasumbue maana wameroga watoto wako. Hebu twende soma 25:1.
Kitabu cha Hesabu sura ya 25 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wake wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Fungua. Yes. Yes. Israeli walipokuwa wamekaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu. Sikia tatu. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori. Walipoacha wakaamua kuanza kula vyakula vyao, waliporuhusu namna ya dunia kuingia wafanana na wao, vile vyakula walivyokula, sherehe walizoenda, umealikwa kipaimara, umealikwa sijui komunio, umealikwa sijui arobaini, umealikwa na wao naenda kufakamia. Walipoanza kula vyakula walivyotoa kwa miungu yao, Israeli wakajiunganisha. Sika naongea na mtu. Sika naongea na mtu hapa. Tunaenda kwenye ubatizo Jumapili sitakuja. Mtoto wa kaka anabatizwa. Kana miezi miwili. Kana nini? Kana nini? Kana nini?
Miezi miwili.
Mtoto wa kaka. Mtoto wa mdogo wangu kabisa. Hapana, mpika sherehe na machips. Wanaenda nini? Walipokula wamejiunganisha. Walikuwa na mfungo wa wenzetu. Futari na wewe hujafunga, unakaa karibu na futari na daku. Na nyama wanatoaga nyama sio siku gani, na wewe unatoa na mchele Unatwala mafuta, una sio mimi. Sikia Israeli alipofika Shitimu,
Wamewakuta Moabu na wao wakaacha taratibu zao, wakajiunganisha na Wamoabu, wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Kwa nini wanaanza kuzini? Kwa sababu wamekubali kula vyakula vya Wamoabu. Wao wanapotoa wanatoa kwa miungu. Sasa wakisha kula wanajiunganisha na ile miungu, na walipojiunganisha wakaanza kuzini sasa ovyo ovyo na wanawake ambao Mungu aliwaambia wasifanye. Kilichowafanya waunganike ni wao walipoanza kula. Biblia imesema msifanishe namna ya dunia hii. Unapoanza kufanana na namna ya dunia hii, ndipo ambapo naanza kukosana na Mungu. Hebu fungua. Afu tunarudi hapa. Tunarudi hapa. Fungua. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Afadhali turudi hapo. Nini kilitokea kwa hawa watu?
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2.
Sura ya 2 mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana
Nataka tuende taratibu, nataka nifuate taratibu leo ili uweze kuona madhara ya kujiunganisha na Wamidiani na watu wa mataifa. Alafu nasema hamna kitu kinatokea. Ehe.
sura ya 2 mstari wa 15 na 16.
Ndio.
Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio. Ndio. Usipende nini? Wala mambo yaliyomo katika nini? Hawa ni Wamoabu hao. Ehe.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Unapoanza kujiunganisha na mambo ya dunia, masaa mengi huko Instagram, dunia inaendaje? Unapoanza kuipenda dunia na mambo yaliyomo kwenye hii dunia, anasema hiyo ndani yako kumpenda Mungu kunaanza kuondoka. Ni pale ambapo hao Wamidiani hao walipoanza kujiunganisha na Wamidiani, wakaanza kuvaa kama Wamidiani, wakaanza kutembea kama Wamidiani, wakaanza kula kama Wamidiani, ghafla wakakuta wamejiunganisha na Mungu mwingine ambaye kwa huyo amewakosesha Israeli.
16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
Kila kilichoko duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, yani chochote unachokiona unaanza kutamani. Yani kile ukiona mshono na unataka ushone kama mshono wa fulani. Yani mbona fulani anaweka hivi? Kwani leo dunia imeingia kanisani? Ni kwa sababu kanisa linataka lifanane na namna ya dunia, linataka livae kama watu wa dunia, linataka lienende kama watu wa dunia, linataka liishi kama watu wa dunia. Anasema kama ndani yako kuna hiyo roho, ndani yako kumpenda Mungu unafanya nini? Kunaondoka. Sababu tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya vitu havitokani na Mungu. Macho yatamani kitu kizuri unachokiona unakitamani, na kitu unakitamani, kiasi kile unaitamani, yani wewe ni kutamani tamani. Kwa nini unatamani tamani? Ndani yako kumpenda Mungu kumeondoka, unaanza kufuatisha namna ya dunia. Watanioneje? Familia leo tunakusanyika, leo kuna ubatizo, leo kuna komunio, leo kuna daku. Tena ni wakarimu kweli kweli. Alifanya kazi sijaoa, nilikuwa nimepanga nyumba nikaa miaka karibia 8. Hiyo nyumba ilikuwa wote karibu nyumba zao ni Waislamu. Sasa kipindi kama hii siku moja pale kwangu, nikiamka asubuhi unakuta jioni ile maandazi ya kila aina pale. Kuna Wapemba, kuna watu wa Tanga, kuna watu si wa Singida. Sasa kila mmoja anataka alete nini? Ya kule. Kwa nikawa okay, mtu kufunga wanioni pale nyumbani.
Suna. Suna. Mandazi si mazuri. Halo. Watu wa Alhamisi wamekuja kwenye nani, ulialikwa. Na watu walialikwa kwenda kusherehekea. Halo. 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 Alafu wakafanya swala pale, waka na manyama makubwa na unaangalia unapofuatisha namna ya dunia hii, nini kinatokea? Anataka anyoe kama wao, si ndio? Asuke kama wao. Akimwangalia hivi asema da, yani yule nami ataka naye mtindo kama ule. Sasa haya ya nje yamekuja wapi? Kwa nini hawa kanisani wamefuatisha namna ya nini? Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya mlokole na mpagani, wote ile wanafanana. Naongea na mtu hapa. Twende kwenye Yakobo, afu turudi kule kwetu. Twende kwenye Yakobo. Yakobo 4:4-5. Yakobo 4:4-5. Turudi kule sasa. Ehe. Yakobo hapo hapo. Kwenye Petro narudi nyuma yake tu. Mbona msomaji wangu unaniaibisha?
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyu Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Unasoma ngapi? Yakobo ngapi?
4:5.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Unasikia?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya adui wa Mungu.
Yaani ukianza kutamani kuwa rafiki wa dunia, maana hii dunia ina vitu vingi. Yaani ile kuanza kuwa rafiki wa dunia, unataka na wewe ufanane na hii dunia. Ndani yako unapoanza kutamani fulani yule, mwimbaji fulani, yule mtu fulani yule alivyonyoa, alivyofanya, unapoanza kutamani vitu vya dunia, ghafla ndani yako kumpenda Mungu kunaondoka. Sio mimi, anasema nyinyi hamjui. Huyu unapoanza kuwa rafiki wa dunia, unaanza kuweka kuwa adui ya nini? Maana huwezi kutumikia Bwana. Vijana mko hapa? Mama mko hapa? Ukifuatisha namna dunia, unaanza kuwa adui na Mungu. Sasa je, utakuwa adui na Mungu, utakuwa salama? Kwa hiyo uadui wa Mungu unakuja pale anapoanza Maria akitembea, akikaa, bwana fulani anaweka hivi. Ndani yako unapoanza kutamani yule ambaye hajaokoka, unatamani alivyo hajaokoka, unatamani yale mambo ya wapagani yanapoingia moyoni mwako, ghafla Mungu anaanza kuondoka taratibu. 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 Unaanza kuwa adui na yeye. Wapinga wenye kiburi, wapo wenyekevu neema. Anaanza kukupinga. Sasa hebu turudi tulikokuwa. Turudi tulikokuwa. Tunaona hapa nini kiliwasababisha hawa pale walipoacha, nini kiliwafanya? Nikasema lakini walitumia udhaifu wao. Walijua hawa ni wahitaji, wanapita, wanapenda vyakula hawa, wanapenda kula hawa. Sasa ili tuwapate, tuanze kuwaalika kwenye sherehe zetu. Si walijua wanasafiri? Halo? Halo? Kwa kuwa ni wasafiri, hawajala vyakula vizuri muda mrefu. Oh, tumesikia ni mana tu na kuku. Kwa wakaanza kuwachanganyia aina ya vyakula. Oh, nyama ya ng'ombe, oh, nyama. Wakaanza, walipogundua udhaifu wao uko wapi, Akasema aha, wakawanasia kwenye udhaifu. Shetani anaangalia udhaifu wako, akishajua udhaifu wako uko wapi, atakunasia hapo. Ndio maana unatakiwa makini sana, lazima ujue mimi shetani nipigia wapi. Akijua udhaifu wako ni hasira, atakuwa kila wakati anakukwaza ili ukwazike kunase. Akijua udhaifu wako ni uongo, ata kila wakati akuletea mambo ya uongo uzungumze. Akijua udhaifu wako ni sketi, basi kila sketi inayopita mbele yako, yani macho yako yote ataleta wa aina hiyo, maana huo ndio udhaifu wako. Chipsi na kuku. Haya, mtongano unapita usiku na kuambia magari yanasimama pale. Watu wanashindana. Sasa Maria anapenda chips na kuku. Kwa ukipita pita unapita mpaka unajigonga. Nini kisa umeona? Na siku hizo wameweka manani yayo kunaonekana ndani. Wewe una mipaja imekaa ndani mle, siku hizo wanatundika hivi, zikikaa huko zimekaa pale. Yaani ukipita macho ni kama dunia yote ni ya kwako. Yaani lo lo lo. Kwa sababu ameona anatokea tu, mtu wa Mungu. Sasa siku rafiki yako wa zamani, sema wa zamani.
Zamani.
Jamani, karibu tule kidogo. Soda, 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 soda. Ulipoanza kula tu, ghafla kaanza kujiunganisha kwenye miungu yake. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wakishagundua udhaifu wako ni nini, wewe ukisikia sherehe unakwenda. Sio kila sherehe tunaenda. Jamani, chakula ni nini kwa Mungu? Wengi kwa sababu ana sherehe hii, huu mtoko huu, utaenda kuona unachokitaka, ndio kimewakamata watakatifu wa Mungu. Wamejikuta wameingia kwenye mambo ambayo sio. Walipoanza kula vyakula vya Wamisri, wakaungana nao, wakawakamata, wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, wakamkosea Mungu kwa sababu ya wao kutokuwa na kiasi. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Ona wewe unasinzia kama mama fulani. Unaniombea? Fanya kwa namna hii. Mwambie mchungaji sema hataki umuombee. Amen. Ukumwombea muombee rohoni huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana leo si wamekesha basi kazi. Amen. Hallelujah. Hebu turudie pale 25 2 3.
Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 2 na wa 3.
Sikia.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Unasikia? Sikiliza, walifanya nini?
Waliwaalika.
Waliwaalika. Akaimani karibu mtumishi wa Mungu pale wiki ijayo na sherehe. Na mwanangu anapata kipaimara. Na mwanangu anapata komunio. Karibu. Halo. Halo. Eti rafiki yangu kabisa na jamani mama. Tuna 40 ya mama yangu mzazi. Karibu. Nafurahi kukuona. Jamani, amekuja kwa heshima. Nisipoenda watanionaje? Wali hawakuwa force, waliwaalika kwenda kwenye sadaka ya miungu yao. Endelea.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala, wakala chakula.
Watu wakafanya nini? Walizowachinjia miungu ila wao kwa sababu hawajui, hawajaiona, ila aliyekuwa anachinja alisema nini? Wakati anachinja, alipokuwa anaweka sadaka, ni hicho shangwe kwa ajili gani? Kwa sababu walitoa miungu, walichinja sadaka kwa miungu yao.
Watu wakala chakula, wakaisujudu miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Maana tayari umejifanya kuwa adui na Mungu.
Mungu aliyekuwa anawatangulia akageuka, akaanza kuwachinja, akaanza kuwaangamiza, akaanza kupiga kwa tauni. Watu wamekaa washangaa, tauni imetokea sehemu, watu wanaanza kudondoka, tii wanakufa, tii wanakufa. Nini kimetokea? Unapoanza kuwa rafiki wa dunia, ghafla unakuwa adui wa Mungu. Unakuwa na ukiwa adui wa Mungu, Mungu anaruhusu mabaya aliyosema mabaya hayatakupata. Katibu, tusomee 25. 25:3. Ukuwepo hapa. Tumishi.
Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 3. Nasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kumbe kuna wakati hasira ya Mungu itawaka juu yako, wakati mwanangu wewe kwa roho nzuri, wakati unaalikwa. Ndio maana ni muhimu kualika. Sio kila sherehe unaweza ukaalikwa ukaenda, sio kila anayekualika chakula ukaenda kula. Hapana, angalia uhusiano wako na Mungu utaendelea kuwepo au mtakosana. Unataka umfurahishe jirani yako ukosane na Mungu. Yaani watu wanaogopa watu kuliko Mungu. Watanioneje? Watanioneje? Misiba yao nenda, lakini si vyakula vyao. Si hekima tu jamani, shiriki, saidia watu. Amen, amen. Si mtaani pale, haleluya. Saidia watu, saidia watu. Pika, usijioneshe. Nimeokoka. Halo, halo. Katika namna ya akili kabisa unaweza kuwasaidia na ukajikuta umeondoka, hamna aliyegundua kama ujala, na maisha yanaendelea. Amen, amen, amen. Tuko kwenye jamii, sikufundishi kwenda kuwa adui na nini, lakini nakufundisha kuishi kwa akili na watuma kama kondoo katika nini, iwe na busara. Tupo ni kondoo katika nini, lakini unaweza kuishi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Unahitaji busara, unahitaji hekima na maarifa ya namna ya kuchomoka. Yaani mbwa mwitu amekaa hapo, lakini kondoo anatembea umo umo, anamuona, anapita tu namna hiyo, amepita, anapita, anageuka namna hiyo, ameshaondoka. Yupo katikati ya mbwa mwitu, lakini ni mtu mwenye ufahamu na akili nyingi. Nisema mchungaji alipokuwa anafanya wakati fulani, walikuwa na vyakula wanapika kila ofisi, manyama, makuku, masoda kila wakati. Mungu alipomfunulia kila wakati, wakati wanafanya hivi, yeye amechoropoka, ameenda kuomba. Akifanya hivi, anachukua safari. Muda wa kula ukifika, anaondoka. Acha, nilisahau bwana kula bwana, kwa watu kwa wanagombania kwa sababu jamaa hali. Maana yake nini? Wanapenda nini? Nataka nimshikie na fulani. Tunaambia, bwana nilisahau nimeshakula huku. Basi asante asante. Kwa sababu ni nini? Makuku. Vitu mazuri. Kumbe anayetoa amesema nini kwa hicho chakula? Inaweza kawa ni simu. Aliyekupa hiyo simu amesema nini kwa hiyo simu? Kwa sio kila kitu lazima tujifunze kucheki na kuuliza kwa Bwana. Tuishi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hata yule jirani yako ni kweli kapika chakula kizuri kabisa siku hiyo, yaani amekuja na paja kubwa kama nyumba, hapo umeachiwa lote. Lote mimi napenda sana pale kajua wote huko. Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwani muhimu kujua kuishi kwa akili. Ishini kwa akili, bali ulipo mtaani kwako. Hawa watu walikosana na Mungu, akageuka kuwa adui zao. Pale walipoanza kula vyakula vyao, Mungu akageuka kuwa adui zao. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Shetani hutumia udhaifu wako wa kutokuweza kutunza siri. Utumie udhaifu wako, unatoa siri zako kwa mtu ambaye unafikiri ni mtu mzuri, kumbe ni adui yako.
Kwa sababu umekosa busara. Vifo vya kina Abneri ni vingi sana kwa walokole. Mpaka leo Bwana analia, oh Abneri, unakufa kama afavyo mpumbavu.
Jemedari, mkuu wa majeshi, komando. Wewe umemuua ndugu yake Yoabu kabisa, umemuua mdogo wake. Hapo nafikiri Yoabu anakupenda tena njoo. Jamani, sasa uko nyumbani. Wakati nyafu anajifanya sasa jamaa timu. Daudi akasema, Abneri, Abneri, umekufa kama afavyo mpumbavu. Wewe hujui chochote. Ndivyo vifo vya walokole wengi vimetukuta leo kwa sababu ya upumbavu. Tunaamini kila mtu, tunamkubali kila mtu, uko huru kwa kila mtu. Tumeingia kwenye vifo kwa sababu ya kutokuwa makini na waangalifu. Wanatenda kwa busara. Daudi akamlilia Abneri, akasema, Abneri, umepigana vita ujana wako wote. Sauli alikuamini, ulikuwa mkuu wa majeshi ya nchi ya Israeli. Watu walikuwa wanakutegemea. Nilifikiri una akili Abneri, uliwezaje kufa kipumbavu? Maana haikutakiwa watu wanakufa ndio, lakini grade ya wewe komando, watu wanakufa sawa, lakini wewe umekufeje? Yaani kufa watu wanakufa, ila wewe umekufeje? Hata tutakufa, lakini unakufeje? Sema kwa jina la Yesu, sitakufa kizembe. Kwa jina la Yesu nakataa kufa kizembe. Kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Usikubali kushikamatwa kizembe kabisa. Kokomano mwenye ufahamu unapelekwa kama kuku anakwenda machinjoni, hata ufikiri, hata uwazi, hata hauna harufu ya kunusa. Bwana akupe harufu, akupe, unaangalia mabaya kwa mbali. Hii salamu ya namna gani? Mariamu alikuwa anaona mbali. Salamu Maria, umepewa neema. Salamu ya namna gani? Sielewi elewi. Hebu nieleze vizuri. Salamu Neema. Lakini unaona unanisifia sana pendwa. Vipi? Sasa unajua nimetumwa na sasa itakuwa nimetumwa na Bwana, nimekuletea ujumbe. Zijaribuni roho. Mwambie mwenzako zijaribuni. Hata kama amekuja anawaka kama hivi, anashusha moto, amevaa na suti kubwa. Salamu hii na namna gani? Mbona sielewi? Lazima uwe na viulizo, sema amina. Ili usije ukafa kizembe, usije ukaumia kizembe. Huu urafiki wa namna gani? Mbona naona imeanza kuvuka mipaka? Naona mipaka inaanza kuvuka. Naona mipaka inaanza kuvuka mipaka. Huko tunakokwenda tutaenda. Unageuka unasema hapana, kumbe nilikosea njia. Hii sio njia yangu. Mimi njia yangu ni njia ya utakatifu. Hii ni njia ya wachache hii. Hii mbona kuna watu wengi? Mbona wengi wananisifia mtaani? Mbona wengi wananipenda mtaani? Huko ninakokwenda mngine naenda kwa kawaida yao, naenda kama wanavyotaka. Lakini ukikataa tu lazima utakuwa adui na dunia. Lazima watakuchukia tu, maana hauendendi kama wao, hausemi kama wao, hauvai kama wao, hauzungumzi kama wao. Wewe ni wa njia nyingine, ni njia ya utakatifu. Lakini kama unaenda pamoja na wao, manake mmekubaliana nao. Ameongea mhubiri wetu katika siku tatu, wokovu ni mabadiliko. Wokovu ni nini? Ni mabadiliko. Lazima kutokea mabadiliko. Lazima kwa kweli tumeona ulivyokuwa na sasa tunaona utofauti. Hata ongea yako sio kama yule wa jana, hata zungumza yako sio kama yule wa jana, hata vaa yako sio kama yule wa jana, hata kula yako sio kama yule wa jana. Huyu ni kiumbe kipya huyo, huyu sio mama yule, huyu ni mama mwingine. Maana wokovu ni mabadiliko.
Jina la Yesu libarikiwe. Tatu, twende kwenye somo letu. Nilikuwa nadhani nikupe tu. Tukasema tulienda tukasema kwa nini wapige? Kwa nini wasumbue? Na wasumbueje sasa? Nataka uone hapo nini kimetokea baada ya wewe kuwasumbua adui zako.
Nini kinatokea? Nini Mungu anafanya kwako? Sasa tufungue Hesabu 25 mstari wa 17 na 18. Alafu tuone sasa kwa nini Mungu anasema wasumbue hawa. Nafikiri umeanza kunipata kwa mbali. Kwa nini wasumbue? Kwa sababu waliwakosesha Israeli. Amen. Amen. Tusomee sasa 17 na 18.
Kitabu cha Hesabu mstari wa 17 na 18, sura ya 25. Wasumbue Wamidian na kuwapiga,
Na kufanya nini? Sasa ona sababu za kufanya wasumbue. Ziko karibia 3 4 ziko hapo. Mstari wa 18.
kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao.
Unasikia? Jambo la kwanza, kwa nini wasumbue? Kwa sababu hawa Wamidiani, hawa wachawi, hawa waganga, hawa maajenti wanawasumbua kwa hila zao. Unashangaa mbona mwanangu kidogo mara joto, mara ukaamka haeleweki. Kwani ugonjwa umetoka wapi? Yaani ukishaona mwambie hapana, hapana. Hapa kuna kitu kimeingilia hapa. Niingie kwenye maombi ya siku 7. Na mimi nitafute nani anasumbua familia yangu. Wasumbue hawa Midian mzee, kwa sababu wanawasumbua kwa hila zao. Yako mambo ya hila ambayo wanayafanya ambayo yanasababisha wewe kumkosea Mungu. Wanakuja kwa hila usiku kuroga watoto wako, kuroga ndoa yako, kuumiza familia yako. Hawa lazima uwasumbue. Anatoa sababu za kuwasumbua ni kwa sababu wanafanya mambo kwa hila. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu kwenye ukoo wako anasumbua ukoo, anasumbua familia, anaroga watoto wa Mungu, wanafunzi hawaendi shule, hataki ufanikiwe. Leo umekaa tu, leo umeridhika, umeridhika mpendwa, familia yako inasumbuliwa. Yuko mjinga mmoja tu huko amekaa kazi yake anatenda kwa hila, alafu umeridhika, hutaki kuingia kwa Bwana kwamba Mungu amesema niwasumbue. Yeye anayesumbua familia yangu, anayetesa familia yangu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu amesema uwapige, uwasumbue, ili Mungu aone. Mungu anafurahi anapoona tunawasumbua wanaotutesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu wanatenda kwa hila.
Kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jangwa la Peori.
Njia. Unaona, wamewadanganya, wamewasababishia madhara. Hata leo Baali Peori imeingia kwa sababu ya vyakula walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanaleta mle, walipo mkajiunganisha kwa Baali Peori, wasumbue kwa sababu kwa hila zao wamewadanganya nyinyi, hata mmejikuta sasa mnatumikia miungu msioijua, lakini ilikuwa ni kwa hila. Waliandaa vyakula kwa hila, waliwakaribisha kwa hila, wakachinja, wakala, wakala, nafsi zao zikakamatwa, wakajikuta na wao wanamwabudu Baali Peori, huyo mungu wa Midiani, mungu wa Moabu. Ghafla hata Mungu anasema kwa sababu hiyo wasumbue hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Kwa nini wasumbue jeshi? Mbona sababu anasema Mungu? Kwa nini wasumbue? Umefanya kwa hila. Umekuja kwa hila. Ehe. Ehe.
Na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midian, umbo lao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jangwa la Peori.
Alo, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Waliopanda magonjwa wasumbue. Waliofanya fitina kazini wasumbue. Wanaoleta magonjwa magomvi kwenye ndoa wasumbue. Wanaoharibu uchumi wako wasumbue. Wasumbue hao katika jina la Yesu. Ingia kwa Mungu kuomba. Wanaotesa ndoa yako, nenda mbele za Mungu, vuruga, maana sio mimi. Hebu tusome Isaya 49, 25 na 26. Anasema nini? Tuangalie Isaya 49, 25 na 26.
Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa.
Wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe.
Sema kwa maana atateta na anayeteta nami. Ehe. Ehe.
Nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana.
Ehe. Wote wenye mwili watajua. Oh, nitateta nao. Bwana ukatete nao wanaoteta nami. Bwana ukapigane nao wanaopigana nami, wanaopigana nami kazini, wanaokuja kwa hila, wamevaa sura ya rafiki, anajifanya mwema sana kwako. Kila siku asubuhi wa kwanza kununua kitu kwako, kumbe anapepa chuma ulete. Si kwamba anapenda duka lako, si kwamba anapenda biashara yako, kumbe pale mtaani ni mzee anaogopea kwa chuma ulete. Kila ikiamka asubuhi anakuja na hela yake ya chuma ulete, naomba change. Kila wakati naomba change. Unafikiria anakupenda, anasema Mungu katete nao wanaoteta nami. Huyu ni mtu anayeamka usiku kuwasumbua. Unalala una shida gani wewe? Wewe una tabu gani wewe? Hata unaweza ukalala mpaka asubuhi. Hebu mpendwa, amka katika jina la Yesu. Ni mwezi wa kuamka. Tumetangaza maombi. Amka usiku uombe, amka usiku wasumbue, umwambie Bwana teta nao wanaoteta nami, wanaokuja wamevaa ngozi ya kondoo, huku ndani ni mbwa mwitu, wanaosumbua ndoa yangu, wanaosumbua uchumi wangu, wanaosumbua familia yangu. E Mungu, kainuke ukawalishe nyama yao wenyewe katika jina la Yesu. Unasema e Bwana, kwenye kitabu cha Zaburi 7 mstari wa 15, amechimba shimo, amechimba chini sana, naye atatumbukia ndani yake. Kila aliyenichimbia shimo mbele yangu, amechimbia shimo ndoa yangu, wacha atumbukie mwenyewe, wacha atumbukie mwenyewe, na yale madhara yawe juu yake mwenyewe. Yuko usiku wa manane ameamka, anafanya vita na Midian, anawasumbua wanaomsumbua, wanaomtesa, lakini unakuta Mungu usiku anakuja. Oh, ukilala saa 2 unakoroma na choo hata kazini mpaka saa 11 mpaka saa 12 ndio unaamka unaenda. Hapana, hapana, hapana. Amua kwanza kuwasumbua leo, kwa maana hata usingizi huko, njoo ukeshe kanisani hata kwa wiki mara mbili mara tatu, huko mwenyewe unawasumbua. Umeamka usiku unazunguka hapa rapa shanto rapa, katika jina la Yesu. Kila kwenye familia yangu anashikilia nyota yangu, anashikilia uchumi wangu, nasimama kinyume chake, nadai ndoa yangu katika jina la Yesu. Unakutana na watu wako kanisani, huyu saa 2, huyu saa 3, huyu saa 4, huyu saa 5, huyu saa 6, huyu saa 7, kila mmoja yuko hapa anaomba, anawasumbua Wamidiani kwa sababu wametenda kwa hila.
Uliyempa hela yako kwa upendo, amekamata uchumi wako, amefanya kwa hila. Uliyemsaidia ukafikiri unampa, kumbe ndo amechukua hela yako. Ulimpa change kwa upendo, kumbe ilikuwa hela ile, kiuza vinaenda kwake, alafu wewe umeridhika. Mama njoo, umeridhika. Ndio mguse, mwambie mwenzangu umeridhika. Mwambie mwenzangu umeridhika. Mwambie mpendwa mwenzangu umeridhika. Hutaki kuwasumbua. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Pigie Bwana wetu Yesu makofi. Andika pointi hii. Mungu anafurahi tunapoifanya kuzimu ishitulie kwa kufanya maombi ya vita. Mungu ishitulie kwa kufanya maombi ya vita. Mungu anafurahi tunapoifanya kuzimu ishitulie kwa kuwasumbua kwa maombi ya vita kila wakati. Unafanya vita, unafanya maombi ya vita, unapambana, unang'oa, unaharibu, unaharibu, unateketeza katika jina la Yesu. Umeamka usiku, unasumbua pale mtaani, hawalali, hawavuki tena pale juu. Anga la kwenu umekamatwa. Wakati wanajiandaa kuruka, wanakuta huko unaomba, umekamata anga, umeamuru falme zote zinyamaze kimya. Mahali ulipo huko wewe, mbingu ziko hapo. Kila mmoja achukue nafasi mtaani kwake, mahali anapoishi, mtaa anaoishi, nyumba anaoishi, achukue mamlaka ya kuwasumbua Midiani, ya kuwakera Wamidiani, wakere wakereke, wakere wakereke.
Kuacha Mungu, huyo rafiki yako huyo, huyo mtu wako huyo, hebu hakikisha unaweka mpaka, maana anakutoa kwa Mungu. Kwa ni lazima turudi ili tulisikie neno la Mungu linavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikosa kuwa na wivu wa Bwana hautatoka. Hebu turudi kwenye sura ya 25. Hesabu 25, turudi pale. Hesabu 25, turudi pale. Hesabu 25. Katika jina la Yesu. Hesabu 25, tuanze mstari wa 6 hadi wa 13. Nasema uwe na wivu wa Bwana. Tuone nani alikuwa na wivu, nini Mungu alifanya kwake.
Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 6 hadi 13.
Yes.
Biblia inasema, Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midian mbele ya macho ya Musa.
Ndiyo. Ndiyo. Sikilia, yani Musa amekaa kwenye kikao, alafu jamaa limetoka huko, limemshika nani? Mwanamke wa Midian. Fikiria mbele ya kikao anapita. Yaani watu wako kwenye kilio, watu wanakufa kwa sababu watu wamefanya uje, anapita mbele ya macho ya. Sikia, endelea.
Mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli. Hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya
Yaani wako wanalia tauni na ua kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Wako wanaomboleza, lenyewe inapita. Sikia.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni kuhani, alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano.
My God. Kimya kimya. Endelea.
Akashika fumo mkononi mwake,
Bisu.
Akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake.
Akakuta amelala yote mawili.
Naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake.
Yaani kiliingia mpaka sisi tunalia, wanafanya ujinga, akashindilia kabisa kisu na huyo hapo. Alafu uone Mungu alifanya nini? Sikia, hata usikie ujumbe huu.
Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao.
Yaani watu wamekufa 20 na kesho wanakufa, watu wanaomboleza, alafu lenyewe inapita, unaona kabisa inapita kwa madaa kabisa, mlokole anapita, yani anajiona kabisa, mimi ndio nimekuchezea na utanifanya nini sasa? Anapita alafu unamuona, alafu Mungu amekupa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge. Unasikia pale mtaani yuko mama anaua watoto wa watu, unasikia pale mtaani yuko baba kazaga ni chuma ulete, alafu anafanya ujinga huo mbele ya macho yako, unasikia kabisa, alafu unaacha, unasikia kabisa. Wakati wanafanya hivi, Finehasi kumwambia mtu yoyote. Aka watu wamekaa, watu wengine ba, sisi tunalia alafu alafu amekaa. Kama anaenda chooni akazunguka hivi. Kayakuta yako ndani yanaendelea mambo yao, amejisahau. Jamaa akashika, alipomaliza wakafa hawa. Nasema ndiko pigo likakoma. Hiyo laana itakoma kwenye familia yako kama utasimama kumuondoa anayeleta mateso mtaani kwako, anayeleta mateso kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Lazima wewe usimame, uwe na roho ya Finehasi, uwe na wivu wa Bwana ndani yako kwamba sitalala, sitatulia, nitafunga mpaka kieleweke. Yaani hapa ama zangu ama zao, lazima kieleweke. Unafunga mwezi wa kwanza, unasema siwezi kufungua, naenda mwezi wa pili, siwezi kufungua mpaka nione jambo limetokea. Alipowasumbua, inasema ndipo tauni ilikufa, ilikoma wakati watu 21,000 wamekufa. Karamashita. Alafu unayaona haya unayapuuzia. Msema familia yenu kuna mtu mchawi anamaliza familia, unaona unapuuzia. Unaona unapuuzia. Si kama Finehasi alifiwa na ndugu yake. Lakini ndugu zako waliokuwa wanakufa Waisraeli wenzie kwa sababu ya jitu lijinga moja hivi limekaa tu, limepatana na shetani kwa sababu upumbavu wake watu wengine wanakufa. Akasema hapana. Alipoondoa hiyo ghadhabu, Mungu anaongea nini kwa Finehasi? Sikiliza.
Mstari wa 10.
Sikia.
Kisha Bwana akanena na Musa.
Yes.
Akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni kuhani, amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana.
Ndio. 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 Amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya kanisa la Bwana. Mama, wivu wa Bwana ukija ndani yako kwa ajili ya kanisa, unayetesa watoto wa Mungu, ukaamua kuchukua maombi, ukaamua kukomesha huo uovu, ukakomesha hiyo roho, haitabaki hivyo ulivyo. Maisha yako yatakuwa kama yalivyo. Mungu akamwambia Musa, kwa kuwa Finehasi amekuwa na wivu kwa ajili yangu, amegeuza hasira yangu isiendelee kuwaangamiza hawa. Sikia anachoambiwa Finehasi.
Kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani.
Nampa agano langu la amani. My God. Sio bure kuacha chakula chako, sio bure kuamka kukesha, uje hapa ulie kwa ajili ya ibada, alafu Mungu ajitwalie utukufu. Mungu hatakuacha kama ulivyo. Umeamua kuacha usingizi wako wakati watu wamekoroma, unaombea mchungaji, unaombea ibada, unaombea kanisa. Wivu wa Bwana umekula. Nataka tuone kanisa linajengwa, nataka kuona kanisa linainuka. Ukaamua kuacha usingizi, ukaamua kuacha vyakula, ukaamua kuacha muda wako, akaanza kujitoa mwenyewe. Usafuta kuunga mkono, amua mwenyewe. Mungu anasema nitafanya agano kwako, nitaweka agano kwako, maana umegeuza hasira yangu. Kumbe wangeua Israeli wote wangekufa, asingekuwepo mwenye wivu wa Bwana. Maana Mungu ni Mungu wa haki, anasababisha uovu kwa sababu ya uovu. Alipoondoa uovu akasimama kuwapenda. Si kwamba alikuwa hawapendi, alikuwa anawapenda. Ndio maana alipokomesha, kwa sababu hasira yangu ingewaangamiza wote, ila wewe umegeuza uovu kwa kujitoa muhanga. Shepori hata. Hey, piga Yesu makofi. Si kama naongea na mtu hapa, si kama naongea na mtu hapa. Utakapoamua kuchukua hatua, ukaamua kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu, ukaomba kwa ajili ya vijana wanaopotea, shetani anawaangamiza na madawa ya kulevya, shetani anawaangamiza na ushoga na ukahaba, ukaamua kujichukua, ukaanza kuleta ukombozi kwenye mtaa uliopo, kwamba hapana, watu wengi wanaonewa, wamama hapa wanafanya biashara, wanafunga, hamna wanachopata. Kumbe kuna jitu moja hapo limekaa, limejiunganisha na kuzimu, linaharibu biashara za watu, linaharibu nyumba za watu, alafu mlokole uko hapo na taarifa na umekaa kimya. Hapana, lazima tuchukue nafasi, tuwe na wivu wa Bwana, kuambia watu wa mtaa huu walale vizuri, walikuwa wanateswa na wachawi usiku. Tuinuke katika roho, tuombe ukombozi, tuzuie hasira ya Bwana juu yao. Mungu hatatuacha hivi hivi, atafanya agano na sisi, maana tumezuia hasira ya Bwana. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Mungu hatakuacha hivi hivi. Utakaposimama kwenye ukoo wako na kuzuia mabaya yanayoangamiza, ukazuia, Mungu ataiangalia familia yako. Amemaliza. Malizia.
Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli.
Umesikia maandiko hayo? Umesikia maandiko hayo? Sababu alikuwa na wivu na Mungu wake, akifanyia upatanisho wa Israeli ndugu zake. Nimefanya agano la milele la kikuhani. Imeondolewa kwa Eli kwa sababu alipoyaona kuwa na wivu wa Bwana akawaachilia. Lakini ni sio vizuri hivyo. Mnafanya, unaona uovu afu unauachilia tu. Unaovu kanisa unaendelea sasa, umekaa kimya na umeuona uovu. Umeuona uovu. Umekaa kimya kama Eli. Nini kitokea kwa Eli? Ukuhani uliondolewa, akapewa mwingine, kwa sababu aliona akapuzia, akasema hainihusu, shauri yako na Mungu wako mwenyewe. Haleluya. Wivu wa Bwana ukule. Napoona kuna watu wanateseka na magonjwa, kama uchukue nafasi ya kuwasaidia kuwakomboa, usifikiri Mungu atakuacha. Liko agano la milele. Jina la Bwana libarikiwe. Itoe maisha yako kusaidia watu. Mungu atakusaidia na kizazi chako.
Zaburi 104:4. Zaburi 106 30 31.
Kitabu cha Zaburi mstari wa 30 na 31, sura ya 106. Ndipo Finehasi akasimama kufanya hukumu, tauni ikazuiliwa, akahesabiwa kuwa na haki kizazi baada ya kizazi hata milele.
Sikia. 30 31. Umesoma 30 hadi 31. Rudia tena.
Kitabu cha Zaburi 106 30 na 31.
Sikia.
Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu,
Akasema, akafanya nini? Akafanya nini? Simama fanya hukumu. Mamlaka umepewa, tumeambiwa hapa. Utakalofunga duniani mfungo wapi? Utakalofungua mamlaka unayo. Ehe.
tauni ikazuiliwa, akahesabiwa kuwa na haki
Tauni ikazuiliwa. Akahesabiwa kuwa na nini? Na haki. Ehe.
kizazi baada ya kizazi.
Kizazi baada ya kizazi hata milele. Ni Daudi anazungumza mambo yaliyotokea miaka mingi iliyopita. Anakumbushia habari za Finehasi aliyefanya upatanisho, tauni ikazuiwa, kila kizazi anakumbukwa. Hata leo anamhubiri Finehasi, maana alizuia tauni. Hata leo anamhubiri kizazi hiki ni cha ngapi? Ni kizazi baada ya kizazi. Na hata injili inapoendelea kuhubiriwa, Finehasi aliyekuwa na wivu wa Bwana, aliyekuwa na wivu wa Bwana, aliyekuwa na wivu wa Bwana, hata leo bado Finehasi anaheshimiwa kwa sababu alisumbua, kwa sababu alisumbua kizazi baada ya kizazi. Na wewe utaondoka, uendelee yako itaendelea kusemwa, alikuweko mama, alikuweko mdada, aliamua kujitoa muhanga, akaona ukombozi kwa familia yake. Oh, habari zako zitanenwa na watoto wako na vitukuu vyako, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Nilipenda habari za mzee mmoja Nigeria, eti Benson Idahosa, tokea mhubiri mwe kutoka Marekani kwenye mkoa wake akaenda kufanya injili. Ametoa hela nyingi sana. Wakati mkutano unaanza, mvua ilinyesha siku tano zote. Afu mzungu wa watu akatoka amekasirika, zake wapi? Alafu akasikia Idahosa wachawi wanasema tumewakomesha. Akasema, yani mkutano wa Mungu uliyetangazwa umezuiwa na wachawi. Akatangaza mkutano uwanja ule ule siku zile zile. Akasema kitaeleweka kwamba Mungu ndiye Mungu na ijulikane, wala kuchukua mbali. Wakakuacha wachawi waendelee kudansi dansi. Akaenda kwenye mkutano ule ule, alifanya mkutano pale, watu waliokoka, wale magwiji walikufa mmoja baada ya mwingine, kila siku ti wanne, kila siku ti watano, yani wanakufa ti, wanaokoka ti, wanakufa ti, wanaokoka ti, mpaka namaliza mkutano, jiji limeitika, Yesu ametukuzwa. Yuko mtu ana wivu wa Bwana, yule mzungu wala hamjui, maadamu ni mtoto wa Mungu amedhalilika, ni Mungu amedhalilika. Wewe unajisikiaje unaposikia kanisa la Mungu linadhalilika, mtoto wa Mungu anadhalilishwa, alafu na wewe unachekelea? Hapana, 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 hapana. Tufike wakati tuseme hapana. Tunataka uamsho Tanzania, uwe chanzo cha uamsho Tanzania. Ipeleke injili hii, usimamie utakatifu, ingie ndani yako, tuhubiri utakatifu. Mungu ajitwalie utukufu, walio wa Mungu waokolewe. Wako watoto wa Mungu huko hawajaishikia kweli, wako watoto wa Mungu huko wanadanganywa. Kama kanisa, kila mmoja avae wivu. Wivu wa Bwana uingie ndani yako, wivu wa Bwana uingie ndani yako. Uombee uamsho Tanzania, uombee uamsho Afrika. Kanisa leta uamsho, kuwapo na uamsho kanisani. Tumuone Mungu kwenye ibada, tumsikie Mungu kwenye ibada, tuone nguvu za Mungu. Yule Mungu aje tena ambaye alikuwa akisema, oh, Roho Mtakatifu ashuke. Nani akusababisha? Nani mwenye wivu wa Bwana anayetamani kuyaona matendo makuu ya Mungu, anayetamani kuona shuhuda za Bwana? Ambaye atasema hapana,
Nitaenda kuleta heshima kwa Mungu wangu, nitaleta heshima kwa Mungu wangu, nitaleta heshima kwa Mungu wangu. Mungu anataka ulete heshima, anakusubiri wewe. Hakikisha unaisumbua kuzimu, wajue yuko mtu wa Mungu ambaye ni moto lao. Hakikisha unaisumbua mizimu ya kwenu, ijue yuko mwanamke, yuko binti amejitoa maisha yake kwa Bwana, ameamua kujitoa moja kwa moja, anataka watu waokolewe, mbingu ifurahie maisha yako. Tufike kipindi kila mmoja awe na wivu wa Bwana ndani yake kwa ajili ya ibada ya Jumatano. Anasema Mungu onekana kwenye ibada, watoto wako wakifika wakuone, kila anayekanyaga pale, aliye mgonjwa apone. Yaani una wivu na ibada zinazoendelea mahali hapa na watakatifu wote. Wivu wa Bwana kwa ndani yako. Wengine wanakufa Arusha, vitoto vimekufa vitano, gari limetumbukia ndani, kumbe kuna jitu limeamua kutoa mambo yake tu. Nani wa kuombea usafiri? Nani wa kuombea usafiri? Uamko jitoa Mungu leo, watu wa Mungu wanasafiri. Oh, barabara kuelekea mashariki, na achilia damu ya Yesu. Kila mpango wa kuwa watoto wa Mungu ufe. Kila mmoja awe na wivu katika eneo ambalo Mungu ameweka ndani yako.
Nasikia wivu kwa ajili ya vijana, nasikia wivu kwa ajili ya madhabahu, nasikia wivu kwa ajili ya Mungu. Matipo. Tunamtaka Mungu na nguvu zake. Nataka Mungu na nguvu zake. Soma Zaburi 104:4. Afu tukaombe Mungu. 104:4. Rikamato rapo sheke
Kitabu cha Zaburi sura ya 104 na mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
miali kwa miali ya moto, watumishi wake Bwana kufanya kwa miali ya moto kuteketeza. Hebu simama rapo shete. Nataka tumwambie Roho Mtakatifu, nifanye kwa miali ya moto. Achilia wivu ndani yangu Roho Mtakatifu. Mungu achia wivu ndani yako kwa ajili ya kanisa la Mungu. Bwana weke wivu. Wivu wa Bwana utakula. Hautamwambia mtu fulani uombe, au unasema fulani funga, kwa sababu ndani yako una wivu. Wanataka uone wa mama ndoa zao, wanabariki ndoa, wanafunga ndoa, mabinti wanaokolewa, wanaolewa, vijana wanaoa. Unasikia wivu wa Bwana. Unataka usikie ndani yako mama, umama kujitoa kuombea vijana. Unapoona ndoa zinatangazwa mahali hapa, ndani yako unasikia asante Yesu. Ni agano lako na Yesu wako. Mungu anaona, anasema wafanye malaika wake na watumishi wake kuwa miali ya moto. Sema ewe Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuomba ewe Bwana unifanye kwa miali ya moto, kwa miali ya moto ndani yangu. Roho Mtakatifu, wivu wa Bwana umbike ndani yangu, kama wivu uliokuwa ndani ya Eliya. Akasema wivu wa Bwana unanila, wivu wa Bwana unanila, wivu wa Bwana unanila, wivu wa Bwana unanila. Roho Mtakatifu, achilia wivu ndani yangu, achilia wivu ndani yangu, achilia wivu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nifanye miali ya moto, nifanye miali ya moto, nifanye miali ya moto kwenye taifa la Tanzania, nifanye miali ya moto kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye mtaa wangu, kwenye kijiji changu, kwenye kata yangu, kwenye wilaya yangu, kwenye mkoa wangu, nifanye miali ya moto, maana mimi ni lungu lako. Nifanye silaha hatari ya vita, kuangamiza, kuharibu ufalme wa giza, kushusha bendera zote za shetani zilizopandishwa. Mungu wa majeshi, nifanye kuwa lungu lako, nifanye kuwa lungu lako, silaha ya vita kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya bara langu na mabara mengine. Yesu, Yesu, ninakuhitaji, nikuwakilishe kwenye ofisi yangu, nikuwakilishe kwenye mtaa wangu, nifanye kwa wakili, wakili mwaminifu, wakili mwaminifu kwa kanisa lako, kwa watu wako. Hebu jiombee mwenyewe sasa. Bwana kufanye kwa wakili mwaminifu, Bwana kufanye kwa miali ya moto. Karaba shekete mandorobosa rikementorobo rapakatete.
Ripo shantaraba ropo.
Ripo shekete mantorababa. Endelea kuzungumza. Ripo shakata mantorababa. Mungu, niko mbele yako. Yesu Kristo, niko mbele yako. Mungu mtakatifu, niko mbele yako. Wewe ambaye ulitia wivu ndani ya Finehasi, wewe ambaye ulitenda kazi ya ajabu ndani ya Finehasi, hata aliposimama akatoa hukumu, tauni ikakomeshwa, mateso yakakomeshwa. Wewe ni Mungu yule yule, haujabadilika. Uweza wako na nguvu zako, neema yako haijabadilika, utendaji wako haujabadilika. Roho Mtakatifu, tuko mbele yako mchana wa leo. Unaweza kujipatia mtu mmoja ambaye utaweka wivu wako ndani yake. Unaweza kujipatia mama mmoja, unaweza kujipatia kijana mmoja ambaye utaweka wivu wako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, ili asimame atoe hukumu, mabaya yazuiliwe katika ulimwengu wa sasa, ili asimame atoe hukumu, uharibifu uzuiliwe katika ulimwengu wa sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uliweka wivu ndani ya Eliya alipoona watu wanakula wanashiba, wanamdharau Mungu, wanamtukana Mungu, akasimamisha mvua miaka 3.5 na mvua haikunyesha mpaka kwa neno lake. Wivu ule ambao uliweka ndani ya Eliya, wivu ule ambao uliweka ndani ya Eliya, uweke ndani yetu mchana wa leo. Weka ndani ya watoto wako, weka ndani ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako. Wewe ni Mungu usiye na upendeleo. Umesema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Mungu tunakuhitaji, Mungu wa Eliya tunakuhitaji, Mungu wa Eliya tunakuhitaji, Mungu wa Finehasi tunakuhitaji, Mungu mwenye enzi na mamlaka, Mungu toa hukumu na ghadhabu kwa wale wakuchukiao katika jina la Yesu. Wewe ambao umesema ya kwamba utawalisha nyama yao wale wanaotutesa, tena ukasema ya kwamba utawafanya wachawi kuwa na wazimu katika jina la Yesu. Angalia wachawi namna ambavyo wanatamba na kuendelea kuruka kila siku na kutenda wanavyotaka katika miji na familia mbalimbali. Wanatenda wanayoyataka, wanaharibu maisha ya watu kwa sababu hakuna mtu ambaye anatoa hukumu juu yao, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatoa hukumu juu yao, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakerwa, anachukizwa na yale wanayofanya. E Mungu mtakatifu, e Mungu uliye hai, e Mungu mwenye enzi, e Baba wa milele, shuka mchana wa leo, achilia wivu wako ndani ya watoto wako Bwana, achilia wivu wako ndani ya watoto wako Bwana, achilia wivu wako ndani ya watoto wako Mungu, achilia wivu wako ndani ya watoto wako Jehova. Hebu shuka mchana wa leo, hebu shuka mchana wa leo ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu wa kiume na ndani ya mabinti hawa. Mkono wako Jehova ukapate kuonekana, mkono wako Yesu ukapate kuonekana, mkono wako Kristo ukapate kuonekana. Mungu tendaye maajabu, Mungu tendaye maajabu. Nani ambaye atafikia mahali kuchukizwa na yanayoendelea? Nani ambaye atafikia mahali kuchukizwa na uharibifu ambao wachawi wanaofanya kila siku duniani, kuiharibu kazi yako, kuvuruga kazi yako, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako juu kwa Mungu. Rapa sakate manto robobo. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Tukinyamaza na kutulia na kuyafurahia yale yanayoendelea, Mungu naye hukaa kimya, Mungu naye hunyamaza, Mungu naye hutulia tu, kwamba watu hawa nimeweka hukumu ndani yao, mimi ni Mungu, nimeweka upanga ndani yao, nimewachagua kwa silaha zangu za vita, lakini wamenyamaza, wametulia. Huenda yanayoendelea yanawafurahisha, huenda wajisikii kama ninavyojisikia, lakini akitokea mtu mmoja ambaye ndani yake kuna joa na wivu akasema, Mungu, kwa nini wachawi waendelee kutamba? Paulo alikuwa na wivu alipomwona yule mchawi anatamba, analoga, hata yuko mtu anataka kuokoka, Lakini anapandiwa roho ya kukataa wokovu. Paulo akasema, wewe ambaye umejaa hila, mwana wa Ibilisi, mpaka lini utaendelea kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka? Biblia inasema yule mtu akapigwa na upofu pale pale, akatoka kwenye ile nyumba, hawezi kutembea, ameshikwa mkono, anaongozwa kwa sababu haoni. Ni mpaka alipotokea mtu mwenye wivu. Mungu ndani ya Paulo anamwambia Paulo, unaona anachofanya mchawi. Mtu anataka kuokoka, lakini huyu mtu analoga, anaweka uzito ndani ya moyo wake. Mjaribu kuwaza ni watu wangapi wanataka kuokoka, lakini wako wachawi ambao wanajaza uzito ndani ya mioyo yao, wanaweka uzito ndani ya mioyo yao kwamba wasiliamini neno, waone kinachohubiriwa ni upuuzi, waone kinachohubiriwa ni ujinga, waendelee kubeza. Na wanapoona kazi ya Mungu inaharibika, wanafanya sherehe, wanashangilia, wanakula, wanakunywa, wanasema tumewaweza, tumewamaliza. Watu hawaendi tena kanisani, watu hawafurahi tena ibada, watu hawajisikii tena vizuri, wachawi wanatamba, wanafurahi. Hebu Mungu mchana wa leo kupitia neno hili ambalo amelileta kwa kinywa cha mtumishi wake, aachilie kitu ndani ya moyo wako kwamba utasema hapana, kumbe naweza kusimama nikatoa hukumu, mambo yakabadilika. Kumbe naweza kusimama nikatoa hukumu, mageuzi yakatokea. Inua mikono yako kwa Bwana, inua kwa Bwana kabisa. Bado huko muda wa kutosha tu. Itatufaidia nini kama tutalisikia neno hili alafu tukatoka hatujapokea kitu? Itatufaidia nini kama hatutaomba kupitia neno hili ili Mungu aachilie kitu ndani yetu? Inua mikono yako juu, sema: Ee Yesu wa msalaba, ambaye hukufurahishwa na jeuri na kiburi alichokuwa anakifanya shetani katika ulimwengu huu tangu alipofanikiwa kumkamata Adamu, tangu wakati huo shetani akatamba, akajipa mamlaka, akajipa madaraka, akajitangaza kwamba yeye ni Mungu na kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu ni cha kwake.
Kumkamata Adamu. Tangu wakati huo shetani akatamba, akajipa mamlaka, akajipa madaraka, akajitangaza kwamba yeye ni Mungu na kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu ni cha kwake.
Bwana Yesu, ukiwa mbinguni haukupendezwa, haukufurahishwa.
Bwana Yesu, ukiwa mbinguni haukupendezwa, haukufurahishwa.
Baba aliposimama akasema, ni nani ni mtume aende kwa ajili yetu?
Baba aliposimama akasema, ni nani ni mtu aende kwa ajili yetu?
Akatoa hukumu, akatoa hukumu.
Akatoa hukumu, akatoa hukumu.
Yesu kasema, nitume mimi, niko tayari kwenda, niko tayari kwenda, nikarejeshe mamlaka, nikarejeshe heshima, nikarejeshe utawala, nikanyang'anye funguo za mauti na kuzimu.
Yesu kasema, nitume mimi, niko tayari kwenda, niko tayari kwenda, nikarejeshe mamlaka, nikarejeshe heshima, nikarejeshe utawala, nikanyang'anye funguo za mauti na kuzimu.
Yesu, ulikuwa tayari uje kufa kifo cha aibu, kifo cha mateso, kifo cha maumivu, ili tu heshima ya Baba irejee, heshima ya watu wako irejee.
Yesu, ulikuwa tayari uje kufa kifo cha aibu, kifo cha mateso, kifo cha maumivu, ili tu heshima ya Baba irejee, heshima ya watu wako irejee.
Baba, niko mbele yako mchana wa leo, ule wivu uliokuwa nao na kuomba leo uweke ndani yangu, nisifurahi, nisifurahi shetani anapotamba, wachawi wanapotamba, majini yanapotamba, waganga wanapotamba, Freemasoni wanapotamba.
Baba, niko mbele yako mchana wa leo, ule wivu uliokuwa nao nakuomba leo uweke ndani yangu, nisifurahi, nisifurahi. Shetani anapotamba, wachawi wanapotamba, majini yanapotamba, waganga wanapotamba, Freemasoni wanapotamba, Yesu, achilia wivu, achilia wivu, makashi, achilia wivu, achilia wivu, weka wivu ndani yako, weka wivu ndani yako, weka wivu ndani yako.
Baba, achilia wivu, achilia wivu, achilia wivu, achilia wivu. Weka wivu ndani yangu, weka wivu ndani yangu, weka wivu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unishukie, naomba unishukie, naomba unishukie, naomba unishukie, nishukie Baba, nishukie Baba, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maombi yangu, maombi yangu yabadilike, imani yangu ibadilike, niwe na uhakika kwako Mungu unayejibu, unayetenda, ya kwamba unaweza kabisa kukomesha uchawi, kukomesha uganga, kukomesha ushirikina, kukomesha ibada za miungu zinazoendelea katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unishukie, naomba unishukie, naomba unishukie, naomba unishukie, nishukie Baba, nishukie Baba, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maombi yangu, maombi yangu yabadilike, imani yangu ibadilike, niwe na uhakika kwamba kwako unayejibu, unaotenda, ya kwamba unaweza kabisa kukomesha uchawi, kukomesha uganga, kukomesha ushirikina, kukomesha ibada za miungu zinazoendelea katika ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nipake
Ee Bwana, Nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta.
Mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Niko tayari kuwa askari wa vita, niko tayari kuwa rungu na silaha zako za vita.
Niko tayari kuwa askari wa vita, niko tayari kuwa rungu na silaha zako za vita.
E Bwana, unitumie kuleta mageuzi, unitumie kuleta mageuzi, unitumie kuleta mageuzi.
Bwana, unitumie kuleta mageuzi, unitumie kuleta mageuzi, unitumie kuleta mageuzi.
Hebu nenda mbele za Bwana, anza kuomba kwa Bwana, omba kwa bidii, usiombe kwa ulegevu, omba kwa Bwana.
Marapashakata mantoropashekete rapakoyemata rapashete mantakuraba rapakotorobo roposhakaraba rakamantorobo roposhakaraba rakamatorobo roposhakaraba rakatakayama mantokoyama reposhokorobo ropokoyama mentokoraba ripokoshakata mantokuraba repokoshakaraba rikamantorobo roposhakaraba rikamantorobo rikamantorobo roposhakaraba rikamantokorobo.
Wakati biti hilo linaimba, wewe mimina moyo wako kwa Bwana, mwambie Mungu mtakatifu, Baba wa milele, niko tayari kabisa kuwa askari, kuwa askari, kuwa askari, kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana kama akiomba kwa bidii. Oh, ukitoka kwenye huo ulegevu ukaingia kwenye bidii, kama maombi ya mtu mwenye njaa, kama maombi ya mtu mwenye kiu, anavyoomba, anavyolalama, anavyolia, kama mtu ambaye anatamani kuvikwa, kwamba Bwana, adui zangu wametamba, adui zangu wamenisumbua kwa hila yao muda mrefu, watoto wangu hawalali, oh, maisha yangu yamekuwa hoe hae kwa sababu wananisumbua.
Wekeza ndani yangu Bwana, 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 wekeza ndani yangu Bwana. Rapokoshakara rapakotorobo roposhakaraba rekementobo roposhakaraba rapakatorobo roposhakaraba rapakatorobo repokorobo mantarabashaka rikamantorobo roposhakata reposhokorobo repoka rapakatarobo roposhakata rekementokorobo reposhakata reposakaraba reposokota rikamantorobo roposhakara reketekerebo roposhakaraba reshika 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 rapapokota rapashakata repokutarama reposhokorobo repokutarama reposhakaraba rekemento roposhaka rekemento roposhakata rikamanto roposhakata rekemento roposekete ripokutarama reposhokota rekeshiketa rekemento roposhakata rikamanto roposhakaraba rekemento roposhakata rekemento roposhakaraba rakamanto roposhakata rikamanto roposhakaraba rekemento roposhakaraba rikamanto rinamanto repokoshaka rikamantorababa rebeshika ribokuta reposekete rikapatorobo rokomantaraba reposokota rikamantaraba rekemento rikamanto rokomantorobo rikamanto rokomantaraba rebeshikaraba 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 rakamanto roposhakaraba rekemento roposakata rekemento roposhakaraba rikamanto rokomantaraba rekemento roposhakaraba rebeshikarabo roposhakaraba rapakantorobo repokutarababa repokutarama rapakantorobo roposhakaraba
Baba, umenipa mamlaka leo ili niwageuzie kibao, nianze kuwasumbua, ili mateso yale ambayo wameachilia kwangu yawarudie wao, ili mateso yale ambayo wameachilia kwa kanisa yawarudie wao, katika jina la Yesu. Mantorapapa, nani mwanamke mmoja, nani kijana mmoja ambaye Roho Bwana anawaka ndani yake kama alivyowaka ndani ya Stefano, kwamba hata lini adui ataendelea kutamba, kwamba hata lini shetani ataendelea kutamba. Yesu akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowashinda. Baba, kwa nini kila wakati, kila mahali mabango ya waganga yanaendelea kubandikwa, mabango ya waganga yanaendelea kubandika na kujitangaza, wametoka Sumbawanga, wametoka Tanga, wametoka Kigoma, rapapapa, kila mahali mabango yanabandikwa kuonyesha ya kwamba wao wana uwezo wa kusaidia, wakati uko Mungu uliye hai. Hebu weka moto ndani yangu Bwana, hebu weka moto. Wewe uliyesema utawafanya watumishi wako kuwa miali ya moto, utawafanya watumishi wako kuwa miali ya moto. Rapasekete mantorabababa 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 mantorabababa. Usikubali kutoka mbele za Bwana mikono mitupu. Usikubali kutoka mbele za Bwana mikono mitupu. Mwambie Bwana, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Sitaki kutoka nikiwa mtupu, nataka kutoka nikiwa nimejaa upako, nataka kutoka nikiwa nimejaa mamlaka, nataka kutoka nikiwa nimejaa nguvu, nimejaa uweza. Oh, mimi hakika nimejaa nguvu kwa neno la Bwana. Rabababa mantorabababa mandoriabasheke. Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, hataki uwe dhaifu pale mtaani kwako, hataki kanisa lake liwe nyonge, kanisa lake liwe dhaifu, kanisa lake lionewe. Hayo sio mapenzi ya Bwana. Wako wapi wanawake?
rakamanto rapakata rapashekete mantokuraba reposhakata repokutaraba rapashekete mandorobo rikamantoraba.
Wako wapi wanaume? Wako wapi vijana? Wako wapi watu ambao wamejazwa Roho? Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana.
Ifanye macho Bwana, fanye macho Bwana. Roho Mtakatifu, jitwalie mitume wako, jitwalie mashujaa wako, jitwalie wakina Finiasi wenye roho za kina Finiasi, wenye roho za kina Paulo, wenye roho za kina Eliya.
Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, na kila mwenye kiu atapewa maji anywe, kila mwenye kiu atapewa maji anywe.
Rapo.
Haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani ndani yako, haijalishi unajisikia kuishiwa ndani kiasi gani ndani yako, mwambie Bwana, nahitaji kunywa maji, nahitaji kunyweshwa maji, nahitaji kunyweshwa maji, nahitaji kunyweshwa maji.
Nitalie Bwana, nitalie Bwana, nitalie Bwana, watu wenye wivu wa Bwana ndani yako. Nitalie Bwana, nitalie Bwana, wenye wivu ndani yetu, ndani ya taifa la Tanzania, ndani ya kanisa, wachungaji wenye wivu wa Bwana, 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 uchumi wenye wivu wa Bwana, manabii wenye wivu wa Bwana, walimu wenye wivu wa Bwana, waimbaji wenye wivu wa Bwana.
Rabasekete mantorababa mandoroboseke mantarabababa. Endelea kusema na Bwana, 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 endelea kusema na Bwana.
Nitalie Bwana waimbaji, nitalie Bwana manabii, nitalie Bwana wachungaji.
Lantarababosika. Hebu jaribu kuwaza, ni watu wangapi wanakufa kwa kuuawa na wachawi?
Shakarabamoto moto shakarababa rapamanto robo shekerebe mantokuriama rapakosekerebe mantokuriama rapasakarabo robo shakaraba.
Ni watu wangapi wanakufa? Ni watu wangapi? Ni huduma ngapi zinakufa kwa sababu tu wachawi kwenye mji wamechachamaa? Oh, nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, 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 nataka unifanye kwa chombo kikali chenye meno cha kufikishia milima.
Moto, moto, malaika wako wa vita, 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 ribobo shakaraba, malaika wako wa vita, kamantorobo shakaraba.
Nataka niifikishe milima migumu, nataka nifikishe milima migumu, nataka nifikishe milima migumu. Inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu natangaza hukumu juu ya wachawi, natangaza hukumu juu ya wachawi wa maeneo haya, wachawi wa mashimoni, wachawi wa Tegeta, wachawi wa anga hili la Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, ambao kila siku wanaruka na ungo, wanapaa na ungo, katika jina la Yesu naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye mitaa, kwenye majumba yao, kila mahali ambako wameficha mizukule wanayoitumia, kila mahali ambako wameficha majini wanayotumia, kwa jina la Yesu natuma moto kwenye hivyo vibuyu, hayo mapepo yalipuke, yalipuke kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu natangaza hukumu juu ya wachawi, natangaza hukumu juu ya wachawi wa maeneo wachawi wa mashimo, wachawi wa anga wa Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, kwa kila siku wanaruka wanapaa katika jina la Yesu, naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye mitaa, kwenye majumba yao, kila mahali ambapo wameficha mizukule wanayoitumia, kila ambapo wameficha majini wanayotumia, kwa jina la Yesu natuma moto, tuma moto, mapepo yalipuke, yalipuke kwa jina la Yesu.
Huo uchawi ulipuke kwa jina la Yesu.
Uchawi ulipuke kwa jina la Yesu.
Hebu fanya vita sasa, fanya vita sasa,
Barapa shekere mantokura mama rapa shekere, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu Kristo kwenye vielenge vyao, kwa jina la Yesu Kristo kwenye vielenge vyao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye taifa kwa jina la Yesu.
fanya vita sasa, fanya vita sasa, fanya vita sasa. Hata kama unamjua kwa jina kwamba huyu ni mchawi, ni mganga, mpelekee moto kwa jina la Yesu. Peleka moto, agiza malaika wa Bwana, agiza malaika, agiza malaika, agiza malaika wakakamate hayo majini anayoyatumia, wakakamate hayo majini anayoyatumia kutesa watu, kufanya watu wasilale, kufanya watu usiku wakose usingizi, kufanya watu
Uchawi uchawi anaotumia napeleka moto wa Mungu, naomba moto wakala wote kwa jina la Yesu, wakala wote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
wakatae Mungu katika jina la Yesu. Enyi wachawi wa Kunduchi, enyi wachawi wa Tegeta, enyi wachawi wa maeneo haya, mahali kokote mlipo, mnaisikia sauti mchana wa leo, kwa jina la Yesu ninaachilia moto wa Bwana kwenye ilizi zenu, naachilia moto wa Bwana kwenye vibuyu vyenu, naachilia moto wa Bwana kwenye matunguli yenu, katika jina la Yesu.
Naachilia moto kwenye eneo hilo, naachilia moto kwenye anga hilo, naachilia moto kwenye ardhi, naachilia moto kwenye anga, katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Mungu kwa jina la Yesu, naachilia moto wote, wanaowachawi kwa jina la Yesu, vikapu vyote, vikapu wote, wanaowacha kwa jina la Yesu Kristo, tumetoa anga hilo, tumetoa watu wa kwa damu ya Yesu.
Hamtaruka tena kwenye anga hili, hamtaruka tena kwenye anga hili, hamtafanya tena uchawi kwenye njia panda, kwa jina la Yesu.
Naachilia malaika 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 wa Bwana ardhi hiyo, hakuna moto, hakuna uchawi, hakuna uganga utakaokufikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye njia panda zote naweka moto wa Bwana, naweka moto wa Bwana. Kila mchawi atakayesogea akutane na moto, kila mganga atakayesogea akutane na moto, kila jini litakalotumwa likutane na moto katika jina la Yesu.
Kwenye moto kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo ya chuma ulete, maroho ya mauti katika jina la Yesu, aina zote za majini kwa majina yao, aina zote za majini kwa majina yao, majini ya kila namna, majini makata, majini Maimuna, majini Subiane, majini Kinyamkera, majini ya kila namna, majini ya kila namna, majini kashikashi yanayotumwa huko kuua watu, kuua watu, rabashekete, mapepo ya utambuzi, mapepo ya uaguzi, mapepo ya uaguzi, mapepo ya uaguzi, tuma moto kwa jina la Yesu.
Ardhi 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 moto kwa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Moto kwa Yesu, moto kwa jina la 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 Yesu.
Hamwezi kuwatesa watu wa Tegeta, hamwezi kuwatesa watu wa Mtongani, hamwezi kuwatesa watu wa mtaa huu, hamwezi kula nyama za watu, hamwezi kunywa damu za watu, hamwezi kutesa watu.
Funga watu wa moto wa mji moto wa moto, moto wakongwe, wafunguliwe, wivu inuka, huru kuzuia
Watu walali usingizi, aina zote za pepo mahaba wanaotembea kufanya mapenzi na watu wakati watu wamelala Magonjwa ya namna mbalimbali kwenye maisha ya watu, ili watu siku zote waishie kukaa hospitali, waishie hela zao kupelekwa hospitali, waishie hela zao kwenda kwa waganga. Kwa jina la Yesu, na tuma moto, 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 tuma moto,
Ropo sakata.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sakata.
Ripo shakarababa, imeandikwa hapana uchawi katika Israeli wala uganga katika Yakobo.
Manto.
Manto rapapa mandori ya mashaka, natangaza moto kwa wachawi, natangaza wazimu, natangaza wazimu, natangaza wazimu kwa wachawi na waganga, natangaza wazimu kwa wachawi na waganga kwa jina la Yesu. Wanaomwaga roho za ushoga, wanaomwaga roho za ushoga kwamba watu wawe mashoga katika jina la Yesu, wanaomwaga roho za usagaji kwamba watu wawe wasagaji katika jina la Yesu. Tunatangaza hukumu kama Finehasi alivyosimama kutangaza hukumu juu ya hizo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho zote zinazomwaga ulevi, zinazomwaga ujambazi, zinazomwaga ubakaji, zinazomwaga kila aina ya uchafu katika jina la Yesu, moto uanze kutembea.
Rapa poko shekera. Rapa
Moto uanze kutembea.
Rika mantoko.
Moto uanze kutembea.
Rapa poshe.
Moto uanze kutembea.
Rika mantoko.
Kamata kwenye anga, tangaza, sema aishivyo Bwana, anga ili wachawi hawatapita. Oh, aishivyo Bwana, njia panda zote wachawi hawatapita, hawatapita. Tangaza siku 30 za maangamizi, kwamba kila mchawi atakayejaribu kujipendekeza, atakayejaribu kutoka na ungo wake, atakutana na moto. Kama aishivyo Bwana, anga hili la Dar es Salaam linakuwa moto, linakuwa moto, linakuwa moto, linakuwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto kwa damu ya Yesu.
Sema, e Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, nasimama mbele yako kama Phineas kutangaza hukumu ya uharibifu juu ya wachawi, juu ya mapepo wanaolisumbua kanisa la Mungu, wanaosumbua watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu, wachawi wote natangaza hukumu juu yenu kwa jina la Yesu.
Simama mbele yako kama Phineas
Kila mchawi atakayetuma pepo juu ya kanisa, atakayetuma pepo juu ya mwana wa Mungu mahali hapa, kufa na afe, kufa na afe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wenye upanga waachiliwe sasa kwa ajili ya kufuatilia neno hili kulitimiza kwa jina la Yesu. Kila mchawi atakayeasi na kuvuka mpaka wa neno hili, mauti, mauti iambatane naye, uharibifu uambatane naye, mateso yaambatane naye, huzuni iambatane naye, tabu iambatane naye, fedheha iambatane naye, magonjwa yaambatane naye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.